Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV. Tupo katika uwanja wa Mobili. Leo kuna mkutano mkubwa sana utakaofanyika hapa. Mkuu wa mkoa anakuja kwa ajili ya kufanya mkutano na wananchi. Hakika ataongozana na viongozi wake wengine pamoja na viongozi wa hapa sasa Mbalizi wengi kama madiwani, mbunge, pamoja na viongozi wengi wa ngazi za chini na za juu mbalimbali na za kichama. Wote watakuwepo hapa. Kwa hiyo sasa napenda kukukaribisha ulioko mbali au uliopo jirani kupata taarifa hii, uweze kusogea katika uwanja huu kuweza kujua kujumuika katika mkutano huu.
Mambo mengi, tuna mambo mengi yapo ambayo tutaweza kuyazungumza kutokana na vile na ujio wa yeye mwenyewe, kwa sababu kubwa sana ni swala la barabara za mitaa.
Lakini tukumbuke kwamba mwenyekiti alisema kwamba swala la barabara ameanza katika kiwango hichi na anatarajia kuweka kifusi kwa baadhi ya sehemu, pamoja na kwamba watu wasogee nyuma kidogo, anaweza akatengeneza akatanua hii barabara kwa ajili ya kuweka mitaro.
Na ndicho tunachokitarajia, lakini unajua mambo ya serikali wakati mwingine inaweza ikazungumzwa leo ikapita hata mwaka. Hofu yetu ni kwamba mvua pale zitakapokuwa nyingi maji yataweza kutusumbua sana humu barabarani.
Ukumbuke kwamba wewe ni mfanyabiashara ambaye una duka hapa maeneo haya. Uko tayari serikali sasa ikakwambia kwamba sasa tunataka tuweke mtaro, kwa hiyo sasa turudi nyuma kidogo kwa ajili ya kutanua hii barabara. Utakuwa tayari?
Hatuwezi kupingana na maendeleo, kwa sababu pale mnapohitaji maendeleo changamoto lazima ziwepo. Kwa hiyo tuko tayari kukabiliana na zile changamoto, japo ni kweli tutapata shida kwa muda mfupi, lakini baadaye tutajipanga. Kwa hiyo sina imani kama itaweza kutuletea shida.
Basi mimi nashukuru na nakutakia majukumu mema. Habari ya kazi ndugu yangu?
Za kazi nzuri kaka.
Pole na majukumu.
Majukumu yanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Alex Sanchez, ni mkazi wa uwanja wa Mahubiri kwa muda mrefu na kazi yangu ni bodaboda.
Sasa basi kama nyinyi bodaboda, maana leo kuna mkutano ambao utafanyika katika uwanja huu wa Mahubiri ambao umekuja kabisa mnapofanyia shughuli yenu. Mkuu wa mkoa anakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuonana na wananchi. Sasa basi nyinyi kama bodaboda mmeupokeeje huu mkutano?
Tumeupokea vizuri japo mkuu wa mkoa napo hatujawahi muona, tunashukuru Mungu atakuja na tuna changamoto nyingi. Kwa mfano kwa barabara hii wameikwatua, tunajiwekewa mifereji. Mvua itakapokuja itakuwa ni zama, kwa sababu barabara bado haijakamilika. Tunaweza tukaliongelea hilo kwa mkuu wa mkoa akatusaidia.
Labda sasa nyinyi kama bodaboda sasa barabara ikatengenezwa kwa kiwango kikubwa, maana mwenyekiti wa kitongoji Mwampamba ashaongea sana kuhusu hii barabara na ndio aliyepambana kwa kiwango kikubwa hadi kufikia hapa. Sasa basi amesema kuna baadhi ataweka kifusi na sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kuweka karavati pale mbele ambapo ni pasumbufu. Na vile vile sasa watu watabidi kurudi nyuma wenye nyumba ili aweze kutanua barabara, kuweka mifereji ya kupitisha maji. Je, sasa nyinyi kama bodaboda mtakuwa tayari sasa kwamba hasa hapa mtakapoambiwa msipaki hapa mrudi nyuma kidogo, mtakuwa tayari?
Swala la serikali, serikali ni serikali. Serikali inapoamua kitu lazima utii. Sisi tutakuwa tayari